Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na ndio maana mwaka 1994 serikali ya Tanzania iliridhia tamko la kimataifa la Salamanca Statement and Framework for Action ikitutaka kuwajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalum katika madarasa ya kawaida. Na mwaka 2006 serikali ya Tanzania iliridhia tamko la haki za watu wenye ulemavu, na mwaka 1997 ilisaini mkataba wa kimataifa wa kutekeleza elimu jumuishi katika ngazi zote za elimu. Katika kutekeleza elimu jumuishi, Tanzania iliazimia mambo mawili. Kwanza, kuondoa vikwazo vyote vya kimfumo na kimuundo vinavyozuia kundi fulani la Watanzania kupata haki ya elimu na kushiriki kikamilifu kujifunza na kumaliza elimu katika ngazi zote za elimu. Na pili, kuhakikisha kuwa wanafunzi wote katika ngazi zote za elimu wanapatiwa vifaa vya kufundishia na kujifunzia na vifaa saidizi ili kukabiliana na changamoto za ufundishaji na ujifunzaji. Mojawapo ya jukumu la Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ni kusimamia utoaji wa elimu jumuishi kwa kuondoa vikwazo vya kimfumo na kimuundo ili kuinua ubora wa elimu na mafunzo na kupata idadi kubwa ya Watanzania walioelimika na wanaopenda kujielimisha zaidi ili waweze kuchangia katika kufikia malengo ya maendeleo ya taifa letu bila kujali tofauti zao, na wao waweze kufikia ndoto zao ambazo wanazipigania. Pia serikali kwa kushirikiana na wadau katika elimu na mafunzo imeweka mkazo katika kuhakikisha uwepo wa miundombinu rafiki, vifaa vya kufundishia na kujifunzia na walimu wenye sifa stahiki. Ndugu zangu, kama mnavyojua, serikali yetu ipo katika mapitio ya sera ya elimu na mitaala katika ngazi zote za elimu. Lengo mojawapo la mapitio hayo ni kuhakikisha vikwazo vyote vinavyowakabili wanafunzi wenye mahitaji maalum vinapitiwa na kurekebishwa ili kuakisi mahitaji ya sasa kwa lengo la kurahisisha mchakato mzima wa ujifunzaji kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa mfano, hii lugha ya alama hii itakuwa kati ya requirements katika sera yetu kwa walimu wote waweze kuitumia, sio kwa walimu wale tu ambao wanafundisha wanafunzi wenye changamoto. Leo tunafanya matukio makubwa matatu. Kwanza, tunazindua usambazaji wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia na vifaa saidizi kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaosoma katika vyuo vikuu nchini. Nafurahi nimekuona Profesa Mtui yuko hapa, nadhani umekuja kwa ajili hiyo vile vile, na wewe ni DVC kule Mbeya. Vifaa vinavyozinduliwa leo vinakusudiwa kutatua changamoto kubwa ya uhaba wa vifaa katika vyuo vikuu na kurahisisha ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi wasioona, wenye ualbino, uoni hafifu, viziwi na wenye ulemavu wa viungo. Pili, tutazindua mabweni mawili maalum yenye uwezo wa kulaza wanafunzi 100 wakiwemo wasichana 50 na wavulana 50 wenye usonji na ulemavu wa akili. Mabweni haya yatasaidia wanafunzi wenye ulemavu wa akili na usonji kukaa na kutulia shuleni kwa lengo la kujifunza kiufasaha. Pia mabweni yatawaondolea wazazi adha ya kuwaleta na kuwarudisha shule wanafunzi hawa na kubaki nyumbani wakiendelea na shughuli za ujenzi wa uchumi wa taifa na uchumi wa familia zao. Aidha, itawasaidia wanafunzi hawa kulindwa na vitendo vya kikatili vinavyoweza kuwapata wanapokuwa njiani. Uwepo wa mabweni haya utasaidia wanafunzi hawa kuinua kiwango cha ufaulu na kurahisisha huduma za uchechemuzi na utengamao, kwani walimu na walezi watapata muda mzuri wa kutimiza malengo yao. Tatu, tutagawa bima za afya kwa wanafunzi 122 wenye mahitaji maalum, ambapo kutakuwa na wasichana 72 na wavulana 50 waliofanyiwa upembuzi yakinifu na kuwabaini kuwa ni wanafunzi wenye ulemavu wa kiwango cha juu na wengine wana changamoto ya magonjwa ya kudumu kwa kushindwa kuhudhuria kliniki kama madaktari walivyowashauri, na wengine kukosa dawa ambazo wanatakiwa kutumia kwa kuwa wanatoka katika familia zenye kipato cha chini. Aidha, bima za afya zitasaidia kuimarisha afya zao na kuimarisha mahudhurio na kupelekea kuongeza kiwango cha ufaulu. Ndugu zangu, vifaa, mabweni na bima za afya vimegharimu kiasi cha shilingi 334 milioni 148 na 800. Vifaa hivyo ni pamoja na shime sikio, yani hearing aids 79 kwa ajili ya wanafunzi wenye uziwi, miwani za macho 25, Vioo kuza vinavyotumia umeme electronic magnifier 25 kwa ajili ya wanafunzi wenye uoni hafifu, magongo 29 ambayo ni adjustable kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu wa viungo, mashine za braille zinazotumia umeme 17, yani electric braille machines, fimbo nyeupe 62, orbit reader 7, karatasi za kuandikia maandishi ya braille box 124 kwa ajili ya wanafunzi wasioona, na kofia 43, sunblock lotion 600 na miwani za jua 27 kwa ajili ya wanafunzi wenye ualbino. Ndugu zangu, vifaa hivi vitasambazwa katika vyuo vikuu ambavyo ni Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Elimu Shirikishi DUCE, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa, Chuo Kikuu cha Afya na Tiba Muhimbili, Chuo Kikuu cha Ardhi na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Aidha, serikali inaendelea kuchukua hatua ya kubaini mahitaji ya vifaa kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaosoma katika vyuo vikuu na ngazi zote za elimu kwa lengo la kununua vifaa hivyo ili kurahisisha ujifunzaji wa wanafunzi hao. Serikali inatambua kuwa mahitaji ni makubwa, lakini inaendelea kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wenye mahitaji maalum wananufaika na elimu bila vikwazo. Ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka mkazo mkubwa katika kukabiliana na vikwazo vya kijamii, kiuchumi, kimtizamo, kiteknolojia na hata kisiasa ili kuhakikisha wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaandikishwa, wanajifunza na wanamaliza na kufaulu masomo yao. Hatua ambayo serikali ya awamu ya sita imechukua kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum vyuo vikuu na sehemu nyingine ni pamoja na kuzindua shule jumuishi ya mfano ya Lukuledi iliyopo Masasi ambayo nilipata bahati ya kuizindua, pamoja na shule yenye mahitaji maalum ya Patandi Arusha ambayo ilizinduliwa na naibu waziri wetu. Imenunua na kusambaza viti mwendo 253 kwa wanafunzi wa shule za msingi 200 na sekondari 53 wenye mahitaji maalum kwa lengo la kuwawezesha kumudu mazingira ya shule na nyumbani. Imewalipia ada wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaosoma ngazi ya cheti na diploma wanaotoka katika familia duni. Pia imewalipia usafiri wa mwaka mzima wanafunzi wanne ambao hawawezi kukaa bwenini kwa kuwa na changamoto ya kiwango cha juu cha ulemavu. Aidha, serikali imewatafutia na kuwalipia wasaidizi wa wanafunzi wenye ulemavu wa viungo, hasa wenye changamoto ya mlegeo, mkando na mkakamao wa viungo, pia ambao hawana miguu na mikono, kwa lengo la kuwarahisishia ujifunzaji na afya ya wanafunzi hao. Pia serikali imeendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu uandikishwaji na umuhimu wa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na maadhimisho mbalimbali kama maadhimisho ya Siku ya Walemavu Duniani, Wiki la Elimu Jumuishi, Siku ya Fimbo Nyeupe kwa Wasioona, Siku ya Braille Duniani na Siku ya Watoto wenye Down Syndrome na Rare Diseases. Serikali pia imefanya tathmini ya utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa elimu jumuishi awamu ya tatu ya National Strategy for Inclusive Education Phase 3 mwaka 2021-2022 mpaka 2025-26 kupitia kikao cha wadau wa elimu jumuishi na kubaini kuongezeka kwa uelewa kwa wadau kuhusu elimu jumuishi ikiwemo ujenzi wa majengo unaozingatia wenye mahitaji maalum katika taasisi mbalimbali. Kadhalika, serikali imetoa mafunzo kazini kwa walimu na wafanyakazi 2641 ili kuwajengea uwezo kuhusu elimu maalum na jumuishi, wakiwemo walimu wa elimu maalum 1982 wa shule ya msingi, management na wahadhiri wa vyuo vikuu wapatao 200, wakurugenzi wa huduma za wanafunzi, waadili wa wanachuo, wakuu wa ndaki na warden 177 katika vyuo vikuu vyote nchini na kuwawezesha jinsi ya kubaini namna bora ya kuwahudumia wanafunzi wenye mahitaji maalum. Serikali pia imetoa mafunzo kwa walezi wa mabweni 68, yani patron na matron, ya wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule za msingi 69 zinazotoka katika mikoa 23 halmashauri 51 kwa lengo la kufundisha namna ya kuwalea na kuwakuza wanafunzi hao. Aidha, serikali imeandaa mwongozo wa shule ya nyumbani kwa ajili ya wanafunzi wenye kiwango cha juu cha ulemavu na magonjwa ya kudumu.
Na ziara za nyumbani kwa ajili ya kuimarisha mahusiano ya mzazi, jamii na mwalimu katika tendo la ufundishaji na kujifunzaji kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, na mwongozo wa uanzishwaji na uendeshwaji shule na vyuo maalum na jumuishi kwa lengo la kuimarisha mahusiano kati ya walimu, wazazi na jamii. Serikali imetoa mafunzo kazini ya MEWAKA kwa walimu 1882 wa elimu maalum nchini, kwa walimu wanaofundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa lengo la kuhakikisha wanapata njia na mbinu sahihi za ujifunzaji na ufundishaji wanafunzi wenye haya mahitaji maalum. Njia sahihi za kuwatambua wanafunzi hawa wanapoandikishwa shule na kuandalia mpango binafsi wa kuwafundisha kulingana na kiwango cha mahitaji yao pia umekuwa ni mkakati ambao umefanyika kwa walimu hawa. Pia imeendelea kujenga uelewa kwa ajili ya wazazi kuhusu umuhimu wa elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum, lishe bora na namna ya kuwatambua ulemavu wao tangu wakiwa wadogo kupitia ziara za walimu zinazofanyika kila Ijumaa ya wiki na makongamano ya kitaifa. Serikali kadhalika imetoa scholarship chini ya utaratibu wa Samia Scholarship, ambao wanafunzi waliofanya vizuri sana katika masomo ya sayansi walipata scholarship kwenda kusoma vyuo vikuu. Nafasi maalum ilitengwa kwa wale wenye mahitaji maalum waliofanya vizuri, na matokeo yake wanafunzi 12 wenye mahitaji maalum waliofanya vizuri katika masomo ya sayansi, yani PCM, PCB na PGM, wamepata scholarship kusoma vyuo vikuu. Serikali imechapa vitabu vya Braille na maandishi yaliyokuzwa kwa ajili ya wanafunzi wasiona walioko elimu ya awali, msingi na sekondari kwa masomo yote, na hii kwa kweli haikupata kutokea. Imetokea kwa sababu kuna maelekezo maalum ya rais wetu kwamba tuhakikishe kwamba wanafunzi wote wanasoma. Na mnakumbuka hata waliopata mimba tunazuia, tunawa encourage wasubiri wamalize shule, lakini imeshatokea na wenyewe tunawarudisha kuja kusoma. Kwa hiyo kwa maelekezo ya rais wetu tusimwache mtoto yote kusoma na tuhakikishe kwamba tunatoa vifaa kwa ajili ya kuweza kusoma. Serikali kwa mara ya kwanza kabisa imechapisha vitabu vyote kwa ngazi zote kuanzia elimu ya awali mpaka form 6 ambavyo vina maandishi yaliyokuzwa kwa ajili ya wale wenye changamoto ya kuona. Serikali imefanya upimaji wa kiwango cha usikivu kwa wanafunzi 935 wanaosoma vyuo vikuu na kubaini wanafunzi 205 wanahitaji shimesikio, yani hearing aids, na pia wanafunzi 503 ilibidi wasafishwe inter na 227 walishauriwa kwenda hospitali kuwaona wataalamu kwa ajili ya tiba. Kuna watu wanasoma vyuo vikuu wanakuwa na changamoto, pengine mtu unadhani kwamba hawajui, kumbe hawasikii vizuri na hata wenyewe hawajui wana changamoto hiyo, lakini kwa mkakati huu tumeweza kuibua idadi hiyo ya wanafunzi na kuweza kuwapatia msaada. Na narudia tena maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tuhakikishe fursa hizi za elimu zinatolewa kwa usawa bila ubaguzi na tunaondoa vikwazo vyote ambavyo vinaweza vikasababisha mwanafunzi yote akashindwa kusoma. Serikali pia imegawa vifaa kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaosoma vyuo vikuu kwa lengo la kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji, na vifaa hivyo ni pamoja na bajaji 35, kompyuta 68, tablets 172, shimesikio 36, emboza machine 14, wheelchairs 253, box 100 za karatasi za braille na fimbo nyeupe 300 na kadhalika. Pale Margaret ulipokuwa unaelezea waliofanya vizuri ulisema kwa sababu wewe waziri ulimpa kompyuta. Kompyuta ile ilitolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kazi hiyo iliwezekana kwa sababu ya maelekezo maalum ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na wote mlimsikia, alikuja Benjamin hapa, mlimsikia alivyoongea. Kwa hiyo nasema kitu ambacho kwa wote mnafuatia kwa taarifa mnafahamu, na kuna wakati alialika vile vile Ikulu Chamwino na kuzungumza nao. Kwa sisi ambao ametupa majukumu ya kutekeleza katika elimu, kumsaidia, tunafanya kile ambacho ametuelekeza. Kwa hiyo zile kompyuta ni zilitolewa ni za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vifaa vyote hivi, lakini vilitolewa kwa sababu ya maelekezo ya mkuu wetu wa nchi. Serikali inaendelea kuandaa kamusi ya msamiati wa lugha ya alama ya vifaa na vifaa vya ufundi nchini ili kuondoa mkanganyiko uliopo na kuwasaidia wanafunzi viziwi kusoma vyuo vya ufundi bila changamoto yoyote ya kimawasiliano. Kadhalika, katika kukabiliana na upungufu mkubwa wa walimu wa elimu maalum, serikali imeongeza vyuo viwili vya Mpwapwa na Kabanga vinavyotoa walimu wa elimu maalum.
Kwa mwaka wa fedha 2022/2023 walimu 450 wameanza mafunzo katika vyuo hivyo katika fani ya elimu jumuishi. Na wizara katika mwaka huu wa fedha wa 2022/2023 imeongeza vyuo viwili vya Songea na Bunda katika kutoa kozi za elimu maalum na jumuishi katika fani ya ulemavu wa akili na usonji, speech na ulemavu wa viungo. Kwa kweli nachukua fursa hii kumshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake hayo ambayo sote tunaona matokeo yake hayo. Inatufurahisha sana tunapoona tunapiga hatua moja mbele kila siku katika kupunguza changamoto. Na pia nashukuru wadau wote ambao wamekuwa wakisaidiana na sisi kuhakikisha kwamba tunafanikisha lengo hili la serikali la kuhakikisha kwamba wote wanapata huduma ya elimu na wanajaribu kuishi maisha ya kawaida kwa kadri inavyowezekana. Na familia ya Neto, naomba nikupe shukrani maalum kwa kuungana sisi katika hilo. Napenda kutumia nafasi hii tena kurudia wito aliotoa rais wetu kwamba tusiache wala kuficha watoto kwa sababu ya changamoto kama hizi. Serikali iko tayari kushikana na kila familia kuhakikisha kwamba tunahudumia watoto hawa, hata changamoto itakapokuwa kubwa kiasi gani. Tumejenga shule Lukuledi Masasi, jenga shule Patandi Arusha, tunajenga shule nyingine Geita. Wenye changamoto kubwa sana tuko tayari kuwachukua kuwahudumia mashuleni. Lakini kama alivyoeleza Margaret na kama alivyoeleza hapo, kuna utaratibu hata wa kutoa elimu nyumbani na sisi kushirikiana na familia kulingana na mahitaji. Rais wetu alisema tusiwafiche watoto wenye ulemavu nyumbani. Narudia tena kwa Watanzania wote, tusiwafiche, wana haki, watafurahia maisha yao, na sisi tungependa wajitokeze, tujue changamoto hiyo, tutafanya kila linalowezekana, na najua na wadau wengi zaidi wataendelea kujitokeza kusaidiana na serikali katika kufanya kazi hii muhimu ambayo kwa hakika inaweza ikawa ni ibada muhimu kuliko, sijui, mimi sio mtaalamu wa dini, lakini ni aina fulani ya ibada, ni sadaka kubwa kufanya kazi kama hii, kuwasaidia wenzetu. Sisi hatukujichagulia wenyewe kutokuwa na ulemavu, pengine tuna ulemavu ambao hatujui, lakini wale ambao wana changamoto kubwa tunaposhikamana nao, nadhani kwa namna fulani tunapata vile vile baraka za Mwenyezi Mungu.